The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's Word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a Rhapsody with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Jumamosi ya tarehe 11 ya mwezi wa 5 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema itie nguvu roho yako. Itie nguvu roho yako. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha waraka kwa Timotheo wa pili ile sura ya kwanza mstari wa 6. Neno la Mungu nasema, kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Wow. Mchungaji anaanza kwa kusema, pindi ambapo Paulo anamwambia Timotheo kuchochea karama ya Mungu ndani yake, alikuwa akimaanisha nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu yenye kuzalisha ili kuleta mabadiliko. Hii ndiyo nguvu ile ile Yesu aliyoizungumzia aliposema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Hii ni Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Wow. Ikiwa umepokea Roho Mtakatifu, nguvu hiyo inaishi ndani yako. Nguvu hiyo hata hivyo inaweza kuwa imelala usipoichochea. Na njia ya haraka zaidi ya kuichochea ni kwa kunena kwa lugha. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 4 inasema, yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Unaponena kwa lugha sio tu kwamba unajijenga, pia unajitia nguvu katika mambo ya kimbinguni. Unachochea nguvu za kimungu kutoka ndani ili kuleta mabadiliko katika kila nyanja ya maisha yako. Haleluya. Mchungaji anaendelea kwa kusema, utukufu wa Mungu unadhihirika katika maisha yako unapojichaji katika Roho na kuchochea nguvu za Mungu ndani yako. Katika Efeso sura ya 3 mstari wa 16 tunaona shauku ya Roho kwa watu wa Mungu wajazwe uweza wa kutenda miujiza kwa Roho Mtakatifu. Kuomba kwa kunena kwa lugha kunaliwezesha hilo litokee kwako. Wow. Mchungaji anamalizia kwa kusema, kuomba kwa kunena kwa lugha pia kunaimarisha imani yako. Biblia inasema katika Yuda sura ya kwanza mstari wa 20, bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Imani huja kwako unapolisikia neno la Mungu. Kadiri unavyolisikia neno ndivyo imani yako inavyozidi kukua. Hata hivyo, unajidumisha katika kilele cha juu kabisa cha imani kwa kuomba kwa kunena kwa lugha. Haleluya. Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema: Baba mpendwa, ninakushukuru kwa utukufu wako ambao unadhihirika katika maisha yangu leo kwa ninavyonena kwa lugha. Nguvu zako ndani yangu zimeamilishwa, zikinitia nguvu kutembea katika hekima ya kimungu, kupiga hatua za maendeleo na kupaa juu zaidi na zaidi kama jengo refu la ghorofa. Katika jina la Yesu, amina. Wow, naamini Rhapsody hii imekubariki. Hivyo kipekee kabisa napenda kukukaribisha umfanye Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utanifuatisha sala hii sawasawa na Warumi sura ya 10 mstari wa 8 hadi wa 10. Sema: Ee Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini kuwa Yesu alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Ninaamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kwa kuiokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Hongera sana, sasa wewe ni mwana wa Mungu. Kwa mafunzo zaidi utasoma Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 4 na Yuda sura ya kwanza mstari wa 20. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja na mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili. Jipatie nakala yako ya Rhapsody ya Uhakika ya hard copy. Tuna nakala za hard copy kwa ajili ya watu wazima, kwa ajili ya vijana na kwa ajili ya watoto wadogo. Hivyo jipatie nakala zako za kila siku kwa ajili ya kukua kiroho na kuendelea katika Yesu Kristo. Umebarikiwa sana. Haleluya.